20 tarehe ndivyo inavyosoma kwenye kalenda ya leo Aprili ya mwaka 2026. Nipo Kariakoo, mkono wangu wa kuume ameketi Master Code, mtaalamu wa code ambazo ukija Kariakoo basi unaweza ukavaa ukapendeza vizuri. Wale wote ambao wana changamoto za mavazi, ukimcheki Master Code kwenye Instagram yake basi jua kabisa hilo swala tena sio shida zako. Eh bana, Master Code, weekend imekuwa na mambo mengi kweli kweli. Kwanza nijue hali yako iko vipi?
Bwana, tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Salama.
Safi kabisa.
Za tangu siku ya Alhamisi nafikiri tumeachana.
Tangu wiki iliyopita Alhamisi, Mungu ana bless.
Mambo yako vizuri.
Mambo yanaenda fresh.
Eh bana, weekend bana ilikuwa ni ya mzee wa Jambia. Nimeongea na mtu akaniambia kwamba yule ni homa ya jiji. Unafikiri anastahili kuwa homa ya jiji?
Of course ana deserve kwa sababu kaitingisha klabu ambayo klabu kubwa sana yani unaelewa. Sasa wachambuzi wenye type kama ile ya Wilson Oruma ndio ambao wanatakiwa kwenye ligi. Wachambuzi ambao huwa hawaogopi kuzungumza ukweli, wachambuzi ambao huwa wamesimamia fact. Wale ni wachambuzi ambao sisi tunawataka type kama ya ile ya mzee wa Jambia.
Sasa katika kuchambua, Ali Shabani Kamwe amezungumza, ule sio uchambuzi, ila zile ni aidha tuziweke katika namna ya shutuma kwa namna alivyozizungumza ni kwa namna alivyozizungumza Wilson Oruma.
Alielewa kama ameelewa kwamba ni tuhuma, lakini zile sio tuhuma. Yule amezungumza katika fact za mpira, amechambua mpira kwamba bwana haya masuala hayata. Kwanza hajasema kwamba Yanga labda amenunua mechi. Sijaona hiyo sentence kwenye maelezo ya yule jamaa Wilson. Yeye amezungumza tu kwamba haya mambo yapo na ametolea mfano mpaka kule wapi Uingereza, kampuni za betting zipo na vitu vingine vya namna hiyo. Hajasema moja kwa moja kwamba Yanga amenunua mechi labda kanunua viongozi wa Mbeya au labda wachezaji na vitu vingine vya namna hiyo. No, watu wamemuelewa vibaya. Lakini watu ambacho hawampendi yule jamani kwamba huwa ananyoosha, huwa anazungumza ukweli na ni moja Yani watu wengi hawapendi ukweli, nataka wao wanasifiwa kila siku, wanasifiwa, wanasifiwa.
Watu hawapendi ukweli.
Lakini ikitokea mchambuzi anakuja ananyoosha, anatoa maelezo yaliyoeleweka, huwa wanakuwa hawapendi.
Kwa kinachowauma ni yeye kazungumza. Sasa ni ukweli upi ambao ameuzungumza Wilson Oruma na wewe unauona kweli ni ukweli? Sasa tupe hoja za wewe kusema alichokizungumza ni ukweli, aliyakuwa Young Africans wanaona hii sio sawa na hatua za kisheria lazima zichukuliwe.
Ni sahihi kama Young Africa wameona sio sawa, hatua za kisheria zichukuliwe, wanaweza kufanya hivyo kwa sababu kila mtu ana upeo wake wa uelewa. Yani huwezi kulazimisha alivyoelewa kama mimi nielewe vile vile. Mimi sijaelewa katika engo ya kusema labda Wilson Oruma kaenda kuambia Yanga maybe wamenunua mechi. Sijaelewa kwenye hiyo engo. Mimi nimeelewa katika engo ambayo anazungumza kweli, watu wanyooke, mpira uchezwe, usiwe na makandokando haya ya watu wanafikiria fikiria, kwa sababu haya mambo yapo, unaelewa, haya mambo yapo, watu wananunua kweli mechi, na sio tu hii mechi ya kwanza maybe ambayo ya mambo yamezuka yamekuwa mengi sana. Haya mambo toka miaka mingi, yani Simba wanatumiwa hivyo, Yanga wanatumiwa hivyo, hata tukienda Uingereza huko hivyo hivyo. Kwa hiyo ni tuhuma ambazo zipo katika, kwa hiyo katika maelezo ya yule jamaa alisema kwamba watu wacheze mpira, yani hakusema maybe, yani kama kuna sehemu ipo kwamba mzee wa Jambia akasema kwamba Yanga amenunua mechi B, tuje tuiangalie tuanze kuidiscuss hapo. Ya, lakini
Kwa hiyo majadiliano ama hoja zianze kujengwa kama mzee wa Jambia amesema Young Africans imenunua
mechi. Yeah, of course yeah. Watu wanashindwa kuelewa, watu hawapendi ukweli, yani watu wanakuwa wanaficha. Yani shida ya viongozi wengi sio tu wa mpira, hata viongozi wengine wa kisiasa na vitu vingine vya namna hiyo huwa wanapenda sifa, yani wao huwa wanapenda kila siku sifa, yani ndio maana wana machawa au machawa wametengenezwa wao kwa sababu wao wanawasifia kila siku, unaelewa. Lakini ikitokea mtu anakuja ana disrespect au anatoa upande wake wa pili, anakuwa anachukia kutokana na nini? Amezungumza vitu ambavyo watu hawakutaka kuvijua, unaelewa. Kwa hiyo mimi nilichomuelewa yule jamani hicho ni kwamba jamaa sio tu hii ya Yanga, jamaa wananyosha maelezo siku zote. Hii Simba akizingua anaongea, Yanga, Azam, Singida, timu yoyote akizingua anazungumza. Kwa sasa mchambuzi anatakiwa awe vile, awe neutral, yani asiegemee upande mmoja kama ilivyokuwa kina Hans Rafaeli, kama akina Salamba wale, akina Chuma cha Mjerumani wale ni kama machawa ambao tayari wamebezi upande mmoja kwamba ni lazima watetee sehemu hii, hawazungumzi ukweli ambao upo. Yeah.
Kwa hiyo unataka kuniambia Oruma yeye ana ulimwengu wake?
Yaani Oruma mimi kwa upande wangu, yani ukitaka kuniletea wachambuzi hapa watatu au watano wanaochambua ligi yetu ya Tanzania, yani namba moja atashika Oruma.
Jamaa anachambua vizuri, yani yuko direct. Mimi ni Yanga nakwambia, lakini kwa namna ambavyo anachambua yule mwamba huwa na respect sana uchambuzi wake. Yeah.
Sababu kama kuna madhaifu atawaambia hapa kuna madhaifu.
Anakuambia kuna madhaifu. Kama timu inafanya vizuri atakwambia timu inafanya vizuri. Wewe tunamuona mara nyingi anasifia kina Pacome.
Sasa wewe tusaidie kutuambia kabla tujaenda kwa watani wako, ukiitazama ile mechi ya Young Africans na Mbeya City ilimpa ugumu gani wa yeye kushindwa kuja na posti nyingine kama alivyozungumza kuelezea kile alichokiona ndani ya mechi ya Young Africans kwa Mbeya City Football Club?
Alichosema yule ni kwamba ile mechi haichambuliki. Aliambiwa chambue ile game, akasema hii mechi kutokana na mazingira yalivyo, hii mechi haichambuliki. Ni kwamba hata kocha mwenyewe amethibitisha hilo.
Kwamba haichambuliki.
Kocha Yani kocha amesema kwamba viongozi walimwambia wacheze wachezaji wale wale ambao wapo, wale wale ambao wanaanzaga wale, takriban wachezaji watano mpaka sita hawakuwepo, na alivyohoji viongozi wa timu wakaambia wacheza na hao hao wanatosha, unaelewa. Kwa hiyo hata Huruma alivyoambiwa achambue ile game akasema nachambuaje wachezaji ambao wamecheza kikosi cha pili au cha tatu, tuweze kuchambua. Yani timu ilikuwa yani haijabalance, yani imeegemea upande mmoja.
Yanga imecheza na wachezaji wa daraja la chini zaidi.
Yani kwa quality ya sisi Yanga kucheza na wale wachezaji ambao wamecheza ile game, Huruma kwa upande wake alisema hii mechi haichambuliki kutokana na quality ya timu ambayo inacheza nayo, unaelewa. Yani ili uweze kuchambua lazima uangalie balance, yani balance yake ikoje kwenye hiyo game, unaelewa. Maybe Azam anapocheza na Simba naona ile uwiano unavyofanana, au Yanga akicheza na Simba au Yanga akicheza na maybe TRA hivyo, yani kwamba kuna ugumu unakuwepo, lakini ile mechi ilikuwa imeegemea upande mmoja, dakika 3 chuma, dakika 7 chuma, dakika 15 chuma, unachambua nini? Kwa hiyo aliangalia quality ya wachezaji wa upande huu na upande huu, akasema hii mechi haichambuliki, sio kwa sababu imeuzwa, sio kwa sababu kuna mambo yameongeleka labda ya kununua na nini, hapana. Alisema haichambuliki kutokana na nini? Mazingira, quality na performance ya timu, yani ya ile mechi ilivyokuwa. Ndio maana akasema haichambuliki. Mimi sikumsikia kama amesema mechi imenunua ile.
Kwa hiyo ni hisia tu tofauti kwa namna ya mapokeo ndo zimeibua hayo mambo mengine ya kununua na
mara sijui timu yale hatumpendi, haipendi Yanga, huwa anaichana sana. Hata kama timu inazingua kwa nini asichane? Timu ikifanya vibaya, yani kwa tafsiri ya mchambuzi ni moja. Mchambuzi yeye huwa anachambua kila kitu ambacho kinaendelea kwenye football. Haijalishi kama unatakiwa usifiwe au ukosolewe, vyote yeye anakuwa anachambua. Kwa hiyo kama wewe unataka tu yani kila siku usifiwe bila kukosolewa, wewe unakuwa hauna sifa za kuwa kiongozi. Yaani kiongozi ni yule ambaye anapokea maoni ya watu ambao wanawaongoza. Yaani ukizingua hapa umezingua. Ukifanya vizuri unatakiwa upokee sifa za kufanya vizuri. Yeah.
Kwa hiyo ukubali kwamba utapigwa kwa namna yoyote
ile. Yaani wewe unatakiwa upokee yani mishale yote ambayo inakuja kwako kwa sababu umekubali kuwa kiongozi, lazima basi sisi tunatukanwa. Sisi tunatukanwa kila siku kwenye mitandao, matusi makubwa, lakini hatujawahi kumrudishia mtu matusi, hatujawahi kuongea kitu kibaya, lakini kila siku tunazungumza kitu ambacho tunatoa yale maoni ambayo hapa ni sahihi, hapa sio sahihi. Kwa hiyo hatuangalii wewe utapokea vipi maoni yetu, lakini sisi tuna haki ya kutoa maoni. Yeah.
Sawa. Simba Sports pale Majaliwa Stadium wenyewe wanajiita the Southern Killer, wauaji wa kusini, wameshindwa kuizuia Simba Sports Club bao 3-1. Hebu niambie namna ambavyo umeitazama Namungo kwa mchezo wa hapo jana, Namungo ambayo kwa namna moja ama nyingine imekuwa ni mfupa pia kwa Simba Sports, hususan inapokuwa katika ardhi yake ya nyumbani. Imekuwa ikimwacha Simba aondoke na alama moja pekee na mbili zikisalia katika ardhi ile. Nini ambacho kimeongezeka ndani ya Simba Sports na safari hii imetamba ndani ya uwanja wa Namungo Football Club?
Majaliwa Stadium.
Majaliwa Stadium.
Simba bwana, kwanza Simba wamejipata, tusiwe wanafiki. Simba wamejipata na timu nzuri. Kwa hiyo ukiangalia ile mechi kiufundi, mechi kwanza ilikuwa nzuri, ilikuwa na ushindani na Mungu alicheza vizuri, vile vile Simba nao walicheza vizuri. Kwa hiyo mechi ilikuwa ina ushindani, lakini aliyokuwa bora zaidi ndiye ambaye ameenda kupata matokeo mazuri, unaelewa eh. Kwa hiyo kilichowafanya Namungo wafungwe ile game ni quality ya wachezaji wa Simba. Ukiangalia kwanza hata magoli yao namna walivyofunga, magoli yote yametokea pembeni, umeelewa? Mawinga ndio wamefunga magoli. Kwa hiyo ni ngumu sana kwa zile mawinga wa Simba. Mawinga wa Simba hata sisi Yanga pia tuliwashindwa. Mawinga wa Simba hata Azam pia aliwashindwa. Mawinga wa Simba ni wazuri, wako spidi, wana skills, wana knowledge ya kufunga na ni ngumu sana kuwazuia kufanya marking na wale mawinga wa Simba. Kwa Huko amepata Oura winga, amepata goli Libasse winga, amepata goli Mpanzu winga. Kwa hiyo hawa jamaa kulingana na spidi yao, kulingana na akili waliokuwa nayo ya kumtoka beki ni ngumu. Ukirejea mechi ya Yanga, Oura nani huyo Libasse kawasumbua sana mabeki zetu. Ahmed Hussein alikuwa maji ya shingo. Ukija mechi ya Azam walinyimwa pale goli la penalty za wazi mbili kwa sababu ya wale mawinga. Kwa hiyo quality ya wale mawinga wa pembeni wa Simba ndio ambayo imefanya hawa Namungo wapoteze ile game, lakini mechi ilikuwa mzuri, ilikuwa na ushindani, haina kipengele kama mechi zingine zilivyokuwa na vipengele.
Yaani wataka kuchukua kauli ya Magori kwamba mechi za Simba hazina maigizo.
E, yani hazina maigizo wala sinema zetu. Yani kiufupi mechi ilikuwa nzuri, haina mambo mengi, unajua, unaelewa hivyo.
Safari sasa hivi Muungano, pengine ukitazama washiriki wa ile kombe Young Africans unaona inaweza kuondoka nalo?
Mashindano bado hajaanza, tutaangalia.
Unaangalia washiriki tu waliopo, yani ukiangalia washiriki kama hao majanti wanatoka huko wanakwenda kule,
Mashindano ya Zanzibar mara nyingi sana huwa wanapeleka timu zile ambazo hazichezi, wachezaji ambao hawachezi sana kwenye mashindano makubwa, unaelewa. Sasa hata timu yetu sisi Yanga akapumzisha kina Pacome, wakina Diarra, wakina Mudathir, inawezekana wasiwapeleke kule, wakapeleka ile kikosi ambacho huwa wakichezi mara nyingi, unaelewa. Kwa hiyo kwa sasa hivi ni ngumu kukwambia kama tutachukua kombe lile ama hatutachukua, lakini nikishaona squad kwamba wachezaji hao ndio wataenda kushiriki yale mashindano, ukija kunioji nitakuja kukwambia hili kutokana na quality ya wachezaji na nikilinganisha na wachezaji wa timu zingine, naweza tukachukua au tukaishia patupu. Yeah.
Nimeona kwa kumalizia nichomekee, Oruma ametoa posti moja akasema watu wasijali, yuko fiti kweli kweli,
Mpira unakombolewa, Anakomboa mpira kwa sababu jamaa kama nilivyokuambia mwanzo, jamaa ananyoosha, na tunataka wachambuzi wa design kama ile ambao sio waoga, ambao wanasema this is black, this is yellow, yani hakuna haja ya kupepesa.
anaukomboa kwa namna hii.
Kwa hiyo kwa namna ambavyo amezungumza na tempo ilipokuwepo jana mpaka juzi, namna ambavyo alikuwa anazungumziwa leo, mimi nilihisi jamaa ataogopa kuposti, atakuwa amekaa kimya. Tena watu wengine waliamini jamaa akakamatwa kwa hiyo kimya ambao ulikuwa umeendelea, lakini jamaa kaibuka tu, yani ana walinzi wawili hapa kama wa Kituruki wale wameshika yale machuma, anakwambia mpira uko salama, yani anajilinda kabisa yani. Unaelewa, mpira uko salama, na kama mnapenda mpira basi mko sehemu sahihi.
Bana, ni Master Code huyo, tumepata nafasi ya kuzungumza naye hii leo tarehe 20 ya mwezi wa 4 mwaka 2026 katika maeneo yake ya kusakia riski. Mimi nimekwambia mcheki kwa jina la Master Code kwenye mitandao ya kijamii Instagram unampata kwa jina la Master Code, unampata kwa jina hilo, na ukimcheki kama ni swala la mavazi, kama view yetu inavyoonekana hapo nyuma, mavazi ya watoto, mavazi ya wadada, mavazi ya wakaka, hapa ni Kariakoo, hamna kitu utakosa. We hata kama ukitaka friji, we mcheki Master Code, shughuli imeisha, hakuna kitu utakosa. Umefika Kariakoo. Sisi tunafanya biashara zote, hata uwinga ukikaa vibaya vibaya, sisi tunapita nao. Niseme tu asalamu alaikum na nikutakie majukumu mema.